Tulia nini?
Nini? Si utulie kwanza tuongee.
Natulia nini? DCI angenipiga risasi.
Tulia, tulia, mbona una shout sasa?
Wewe umecheat, wewe umecheat.
Si utulie. Si ungoje tuongee. Ni nini sasa? Tulia, ni nini?
Na ngoja nini? Wewe umenicheat.
Si utulie tuongee.
Mimi sipendi ujinga, mimi sipendi niambie hivyo.
Amka kwanza, relax.
Hapana, hapana.
Ni nini makasiriko?
Huyo DCI angenipiga risasi wewe.
Anakupiga aje sasa?
Mali yangu mtaleta.
Guys, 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 guys.
Tulia, wacha kushout.
Dawari yangu mtaleta.
Nini mbaya?
Tulia.
Ni nini mbaya?
Huyo amenicheat na DCI bana.
Ni
Una cheat?
Na hata ni Mary mwenzetu, hata
sija.
Ah, relax, relax, relax.
ungenicheat na Mkisii. Wewe unaniambia nini relax? Na relax nini?
So guys, wachache tuongee kama ati amecheat.
Ai, hapana bana. Bana, nimegongewa na DCI.
Na tulikuwa tunajua ungetafuta kienyeji, urudi vile nakupeleka mbio.
Bana hiyo mali.
Mimi kama boys wako, wacha nikwambie. We saw it coming. Hivi vile tulikuwa tunataka kukwambia.
Ha?
Hii mambo ya udem vile ni mrembo, we saw it coming.
Mwenye anataka through pass amkujie, mimi tumeachana.
Umeachana naye.
Tumeachana mimi.
Sasa ataishiaje hii town?
Shauri yake.
Eh?
Shauri wewe ukimtaka
Mimi simtaki, nichukue shida yako.
shauri yake. Mimi mambo ya wasichana sasa.
Sawa.
Nimegongewa mara ya tano. Huyu ni wa tano hii mwaka.
Watano.
Hii mwaka.
Hii.
Acha ni invest kwingine, acha ni invest kwa stock exchanges.
Umegongewa mara tano.
Acha ni invest kwa stock exchanges. Mambo ya mapenzi.
Ingia forex.
Forex.
Yeah, acha nibonge naye.
Nifunze forex.
Sawa, bye. Madam. What happened? Eh?
Nilikuwa na cheat.
Ulikuwa una cheat na yaani unasema tu vizuri ulikuwa una cheat. Yenyewe ulikuwa na mdharau.
Sikuwa na mdharau.
Hii. Yaani hey. Unajua tulikuwa naye tunafanya music, boy wako. Music ikamshinda akaingia kwa mapenzi. So umemcheat ya ukweli.
Sikuwa na mcheat. Si kucheat, ni ile tu nilikuwa tu na mwanaume rafiki.
Eh, mimi manze acha ni concentrate na muziki, ni mambo ya hoteli, nifungue hoteli. Eh, man. Many men. Many, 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 many men.
One week later.
Ah.
Hey, sasa aje?
Nancy. Poa poa, you are glowing.
Naglow wapi sasa? Kuna mashida zinanifuata hii Nairobi.
Hata nilikuwa naangalia story ya nini, hiyo sijui hadi Kenya yetu pia. Ai.
Mimi hata kuna kitu nataka nikuambie. Sijui kama utanikubali tuongee hata kidogo.
Oh, unataka kuongea na mimi?
Nataka kuongea na wewe.
Kuna makosa nimefanya?
Tunaweza keti. Hujafanya makosa. Hakuna makosa.
Oh, kwa sababu unajua mimi watu wanasemanga mimi nawakoseanga ati niko na kiburi.
Mi hujanikosea, mi hujanikosea.
I'm like no.
Mi hatuwezi kosana.
Shida gani hiyo?
Hatuwezi. Tunaweza keti tu tuongee. Ni shida inafaa ikaliwe chini.
Since hapa hatuwezi kalia vyombo, wacha ni come.
Tunaweza kabaya.
Nifungulie hapo. Nifungulie.
Hii inafunguka.
Yeah, thank you. Wacha nitoke. Come tukae hapa. Sorry, sorry. Unajua lazima tufunge hapo. Unaweza kuwa tumekaa hivi na mtu ameingia tu na amechukua kitu. You know, Nairobi, you know.
Okay. Na Nairobi.
Yeah, sasa niambie.
Mimi
Ehe. Kuna mtu ananipigia.
nataka kuna
Hello? Nakupigia. Unajua sasa hii niko on demand.
najua.
Eh.
Sasa mimi mi kuna kitu inakuwa imenisumbua na sijui kama utanisaidia, lakini najua utanisaidia.
Eh.
So mimi
Kama ni mambo na pesa mimi sina.
tulia hata nikwambie.
Sasa hii uchumi ni mbaya. Kama ni mambo na pesa sina.
Naelewa.
Hiyo afadhali nikwambie mapema. Yeah.
So mi nimekuwa nikitafuta kazi.
Uh-huh.
Hata nilikuwa nafikiria sasa nikitafuta nikose tena nitarudi ushago.
Yeah, ushago is always an option, but for you it's not an option. Yeah.
Yeah, sawa. Nilikuwa naomba kaa unaweza nipatia hata kazi kidogo.
Hapa. Unajua hii ni mahali nilianzisha tu peke yangu. Mimi peke yangu ndo nafanyanga kazi hapa.
Mi nitakusaidia.
Na haihitaji mtu mwingine, but since I know you from, you know, Mswaki, tunaweza kupatia kajob hapa.
Mi niko ready, naweza fanya tu kazi yoyote.
Sasa unataka kusema Mswaki alitoka kwa maisha yako kila kitu ikapotea.
Yeah, maisha yangu haijakuwa mzuri hata kidogo.
Hii, kutegemea mwanaume si kitu mzuri.
Aki, ukiwa na kazi yako, uko tu sawa.
I think unafaa uingie TikTok live waambie hivyo. Waambie kutegemea mwanaume is not an option, si ndio?
Si vizuri. Yeah, true.
Kwa sababu wewe sasa unateseka juu ya mwanaume, si ndio?
Nateseka vibaya sana.
Eh, hata haukuwa na kazi hata.
Sijakuwa na kazi, nimezunguka, nimezunguka, nimekosa. Mwisho,
So wewe ulikuwa unakaa tu kwa nyumba analeta pesa.
mi nilikuwa tunakaa tu kwa nyumba, sikuwa na kitu yoyote.
Hii.
Nilikuwa namtegemea tu.
Ndio nilikuwa nashangaa mbona una add weight.
Kumbe ni kulelewa vizuri kwa nyumba.
Hapana.
But at least umeshika umechuna, hebu chuna hivi masikio.
Hivi nijikute, siwezi kubali tena.
Chuna. Ujikute tena.
Sasa hata nipate mwanaume siwezi mtegemea.
Sasa hata upate mwanaume,
Ah, ah, siwezi.
so kitu unaweza fanya hapa si ati job iko fiti. Unajua pia sana.
Yeah.
Lakini pia kuna madeliveries mufanya.
Mi nitafanya, sina shida.
Lakini chunga. Mali unaenda we kuwa careful.
Yeah.
So ndio utakuwa unanipelekea delivery. Hata nilikuwa ni kwa mtu ushago. Hata ni vizuri umekam.
Yeah. Yeah, okay.
So ndio utakuwa na control hapa. Sawa, time siko unafungua. Actually hata inahitaji mwanamke hii kazi.
Nitafurahia mimi, hakuna sehemu yenye siwezi fanya.
So unaingia, uko ready kuingia kazi ama tena?
Nitaingia hadi saa hizi, hata ukiniambia saa hii nitaingia.
Ah, kumbe ulikuja ready?
Niko sawa. Nilikuwa ready.
Na ulikuwa umetwangwa na shida. Acha sasa nikupange sasa. Watu wameingia ingia.
Yeah. Wa? Na watu wameingia hadi nimepata customer.
Customer wa nini?
Amenunua hizi samosa ka 10.
Wanazipenda. Unajua mimi kuna vile niko na secret recipe. Mambo yangu hayo.
Okay. Juu amenunua mingi sana.
Amenunua ngapi?
10 bob.
Ade?
10 bob ama inakuwa how much?
Utaniua.
Ah,
Utaanza kuniua mapema. Hey!
Si ni 10 bob.
We tangu lini ukasikia samosa moja ni 10 bob?
Aki si
Naona sipendangi kusaidia watu. Unaona vitu kama hizi sasa?
usikasirike, usikasirike.
Ah.
Nilidhani ni 10 bob.
Wewe umeenda kwa butchery ununue nyama ya 10 bob.
Okay, Ilikuwa tu makosa ya siku moja.
Bwana mimi that's why sipendangi kusaidia watu.
Ilikuwa makosa ya siku moja.
Hiyo tushakata hiyo siku ya leo sasa. Leo nafanyia hasara.
Si ni makosa tu ya siku moja.
Leo uko internship. Hiyo sasa hiyo ni hasara.
Usikue nini, usikasirike. Najua nimefanya makosa.
Panguza panguza hapa. Chukua kitambaa hapo.
Haya.
Sasa ni kama sasa naweza kutoa ubeshte.
Ah ah.
Chukua kitambaa.
Sawa.
Panguza. Lakini nakushautia pole pole kama baby girl. Chukua hiyo. Kwa hapo juu. Panguza hapa. Anza na hapo. I need to be a strict boss. But tukipatana nje tuko sawa, si ndio?
Haya.
Yeah. Na hapa chini?
Sawa.
Yeah?
Haya.
Mbona kuna vumbi?
Acha nipanguze.
I need to be a strict boss. Tukiwa nje tutaongeleshana vizuri.
Eh,
Yeah. Ndio sasa pia ushike laini when I'm traveling to America and Mexico na kuachia biashara.
biashara.
Yeah, na mimi kazi yangu ni kutuma pesa.
Eh, haya, pako sawa, pako sawa.
Unaongeza, una expand. Yeah. Ndio nataka upanguze hadi tukikosa sahani mtu anaweza kulia hapa.
Haina shida, napanguza eh.
Unaona? Yeah.
Nafikiri pako sawa saizi.
Kwa sawa. So next time samosa ni 30 bob.
Okay.
Mtu akinunua mingi discount 25 ama 28 bob.
Okay. Sawa.
Sawa?
Haya.
Nataka ni hii lugha ya biashara ni kitu unajifunza.
Najifunza.
Sawa sawa.
Haya.
Yeah, sitaki urudi ushago.
Ah,
Imagine sasa uolewe na mtu wa ushago, uachane na kijana kama mimi wa town.
na
Doesn't make sense, you know? Yeah. Unaweza ingia ndani pia you familiarize with the kitchen.
yeah.
Sasa wanashangaa mwanaume mzima anapika na kuna wanawake. It's okay. Yeah, nakushautia as a good boss. Usijam.
Ah, mzee.
Yes.
Ah, huko. Ah, nini mbaya mzee?
Eh?
Nini mbaya?
So relax.
Eh? Nani? Nani? Mzee, ile hangover niko nayo nipange mambo.
Eh?
Mambo yangu hangover. Ah, no, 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 no mzee, no, no, no. Hiyo si bro code. Hiyo si bro code mzee.
Eh?
Hii si bro code. Yaani tuliachana na manzi yangu kuja umpe kazi hapa.
Bro, aliniomba job.
Oh, mlikuwa mmepanga? No, no, no.
Hakuna kitu Nancy, kuna kitu tumepanga.
Mlikuwa mmepanga?
Hakuna kitu tulikuwa tumepanga.
Hakuna kitu tulikuwa tumepanga. Ni nini? Hakuna kitu
Ni job,
No!
tulikuwa tumepanga.
Mlikuwa mmepanga niache ndio
alikuwa anaitisha job.
Nini alikuwa amepanga?
umpee kazi hapo umchukue mzee.
Hapana, mimi nimekukatia hata.
Ah, ah, we, hakuna kitu amefanya.
Kuna sijamkatia.
Fungua hapa. Fungua hapa, kuja tuongelee hapa.
Nifungulie, nifungulie. Boss, ni vizuri tuongee kama maboys.
Kuja tuongelee. Ah, no, kuja tuongelee hapa. Hizi ni gani?
Ni vizuri tuongee kama maboys.
Hivyo ndivyo mlikuwa mmenipangia mzee.
Si hivyo.
Eh?
Acha nikwambie bro.
Hapana.
Sikia. Hata nikikuonyesha text alikuwa amenitumia bro.
Nataka wewe. Wewe.
Bro, si hivyo, si hivyo. Relax. Mbona una jam jam? Acha ndio hii text alinitext WhatsApp.
Ah, kuna.
Akasema anataka job. Mimi si nikamwambia kuja basi niko kwa duka.
Hebu nionyeshe hiyo text.
Ndio hii hapa.
Hii inaweza kuwa hata umeona hapo mkinidanganya hapa.
Ndio hii hapa. Sio alikuwa amenitext. Ananiambia na kama niko na job nataka.
Zi, ya, hata hiyo chakula sikuli.
Mzee, hakuna haja tukosane.
Ah, kwenda. Mzee, hiyo si bro code man. Hiyo si bro code man. Wanga aje.
Cheki. Hakuna haja nikosane na boys wangu.
Ah, ah, achana na yeye.
Hakuna haja nikosane na yeye.
Ni nini sasa mnaulizana? Ah, ah, ni nini tena?
Hadi kuna evidence lakini anisikii.
Achana na yeye. Si mimi ndo tulikuwa tumeongea na yeye hapa. Mbona mnasikizana? Hata siko na yeye. Achana na yeye.
So nisikize boy ama nisikize dem?
Nisikize, nisikize tafadhali. Nilikupea story yangu.
But ule boy tumetoka naye mbali.
Sikatai, hata mimi nielewe. Nimetoka tu mbali.
Lakini mimi sina history na wewe.
Lakini nilikuelezea hata nini kidogo at least ukanielewa. Achana na yeye.
So unaonaje?